Wahenga walisema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mbinu za malezi ya watoto katika jamii huchangia pakubwa katika maadili na nidhamu ya jamii kwa jumla. Kubadilika kwa sheria za humu nchini kumelazimu kubadilika kwa malezi, kwani sheria hairuhusu mtoto yeyote kuadhibiwa kwa kupigwa au kupewa adhabu kali. Hali hii inawazuia walimu kukuza nidhamu miongoni mwa wanafunzi.
The new rules under the ministry and the TSC that no student should be caned, I believe that is where we went wrong. Because some of the behavior that is happening is really having an impact into the future citizens that we have. That is why we are now producing half-baked citizens who cannot be able to fend, who cannot be able to provide on their own outside there. So
Mwanafunzi kuadhibiwa, wanasema asiadhibiwe kwa kiboko, asiadhibiwe kwa kupewa kazi ngumu, wakaweze kuongeleshwa tu. Kwa njia moja, hii imefanya masomo kuwa magumu kwa sababu hawa wanafunzi inafika mahali ile heshima ambayo walikuwa nayo kwa walimu hapo awali sasa hivi haipo kabisa, haipo kabisa, imedidimia.
Wazazi wengi wanaonekana kuwa na mapenzi mengi kwa wana wao kufikia kiwango cha kuwakemea walimu wanaowarekebisha wanao kupitia adhabu ya kiboko au kazi ngumu, ikiwa dhahiri kwamba wazazi hao waamini kuwa walimu wanaoadhibu wana wao wana chuki nao.
Kuna wale ambao wana mapenzi makubwa kwa watoto wao zaidi ya jinsi ambavyo wanaweza kumwamini mtu mwingine na watoto wao. Kwa hivyo kuna wale wachache ambao unapojaribu kumrekebisha mtoto wake, yeye anahisi namna unavyomrekebisha sivyo inavyostahili kuwa. Kwa hivyo kutofautiana katika kauli zenyewe kumrekebisha na kumnyoosha yule mtoto kielimu inakuwa ni changamoto kidogo. Japo si wengi wale ambao hawamuungi mkono na kumthamini mwalimu, wengi wao wanathamini sana mwalimu na kazi yake.
The past, it has happened that you correct a student, you find yourself between a rock and a hard place. So it forces you as a teacher to be very careful on how you handle the student.
Kwa muda sasa kumekuwa na mvutano baina ya wazazi na walimu, huku wakinyosheana vidole vya lawama kutokana na visa vya utovu wa nidhamu baina ya wanafunzi kuongezeka.
The society that we are in right now, there are challenges. And these challenges, when you leave them only to the teacher, it will not be possible to handle the students because the teacher alone cannot handle. The parent is the one that knows their child. So when the parent works together with the teacher, if there is a discipline issue, then it will be easier to deal with it when there is support from the parent.
Upo muhimu wa wanajamii kushirikiana katika shughuli za malezi ili kuimarisha vizazi vijavyo. Brian Mutua, Undugu TV.